Aliyonituma mara ya kwanza kabisa Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan wakati ameniagiza niende nikamwakilishe nchini Iran wakati rais wao mpya anaapishwa baada ya kutokezea ajali ya yule mtangulizi wake ambaye alikufa kwenye ajali. Nilipofika pale, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alinipa ujumbe maalum wa kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais Masoud Pezeshkian wa Iran katika sherehe ya uapisho. Baada ya hapo, mimi nilikuwa ni waziri wa kwanza katika bara la Afrika kualikwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuwasilisha ujumbe ule ambao nilikuwa ujumbe mzito sana wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuelezea historia na mahusiano baina ya Iran na Tanzania ambayo hajaanza leo. Naweza kusema kwamba yameanza miaka zaidi ya 1000 iliyopita kabla sisi sote kuwepo. Katika ujumbe huo pia alimwalika Dr. Masoud Pezeshkian, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya watu wa Islamu wa Iran kuja kutembelea Tanzania kama alivyomwalika rais aliyemtangulia ambaye alifariki dunia kutokana na ajali. Lakini mbali ya ujumbe huo tulikubaliana kwamba Mheshimiwa Rais Masoud Pezeshkian katika serikali yake mpya ndani ya miezi 2 atatuma waziri wake mmoja wa ngazi ya juu kabisa ambaye atakuja na delegation ya serikali nchini Tanzania, ambaye ndio huyu hapa mnamuona, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Dr. Ghulam Raza Nuri ambaye katoka Iran kaja nchini Tanzania, na ujumbe wake kuna watu 40 kutoka serikali na watu 40 kutoka private sector. Na madhumuni hasa leo ni kujadiliana diplomasia ya uchumi, kujadiliana mashirikiano baina ya serikali zetu mbili na kujadiliana pia mashirikiano maeneo mbalimbali. Eneo kubwa wanaloiangalia, ndio maana wamemleta wao kwa upande wao waziri wa kilimo, mimi ni waziri wa mambo ya nje, lakini zaidi ni kuja kujadiliana masuala ya kilimo, masuala ya uvuvi, masuala ya mifugo na masuala ya biashara. Pamoja na yeye kuna viongozi mbalimbali wa serikali ambao leo tunatarajia kutilia na saini mikataba zaidi ya 10 ambayo nyinyi nyote wananchi mtashuhudia ambayo itafanyika hapa. Lakini baada ya hiyo pia kuna manaibu waziri mbalimbali ambao watafanya mazungumzo moja kwa moja na ujumbe wa viongozi wa serikali waliokuja, lakini pia na ujumbe wa wafanyabiashara wakubwa. Miongoni mwa wafanyabiashara wao wawili ni wakubwa sana, wanatarajia kuwekeza kati ya dola milioni 40 mpaka milioni 70 nchini Tanzania, na jana katika chakula cha usiku wameeleza hilo, na ndio maana leo session ya mchana ataiongoza Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa uwekezaji na mipango ya nchi nzima. Yeye ndio ataongoza session nzima ya mchana, na pia yeye ndio atakayekaa pamoja na wafanyabiashara, serikali na sekta binafsi, ambayo na sisi pia kwa upande wetu tumekuja na matching number, yani ile namba ambayo inawiana na wenzetu katika kutimiza jukumu hilo. Kwa hiyo haya yote mimi nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa nafasi hii ya kutanua diplomasia ya uchumi, ambapo leo tunaweza kushirikiana pia katika ule mlolongo ambao nataka sisi sote tusomane, mifumo yetu tusomane, tunaweza kushirikiana na wizara za wenzetu mbalimbali ikiwemo kilimo, mifugo, na wao kwa upande wao wamekuja na serikali nzima, ili tuweze kuendeleza mahusiano hayo hasa kiuchumi na kwa ajili ya wananchi kupata ajira, wananchi kupata biashara na nchi pia kupata pato kuongezeka la kitaifa.